Kama umesimama basi tunaomba uweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hatujafahamiana na hatujaonana, basi nitakupatia wasifu wangu ili usiwe na dukuduku na usiwe na umbea wa kwenda kuuliza uliza. Nitakwambia nachoona kinakufaa wewe kukijua. Jina langu ni kama ilivyotangazwa, naitwa Samson Mwasi almaarufu Kasisi Mwasi. Kwa neema ya Mungu ni mchungaji wa kanisa la Kianglikana Kenya, Dayosisi ya Mombasa, na kwa sasa nahudumu pale Shimoni, mwisho wa dayosisi hii. Toka Shimoni basi unaingia baharini uende Wasini ama Mkwiro, ukielekea zako Pemba ama Kisite Mpunguti. Kwa hakika huwezi kwenda Kisite Mpunguti usipopita kwangu, mpaka upite mimi ndio uende huko. Tuko upande huu wa bara ya Kenya. Zaidi ya yote nimeoa mke wa jinsia ya kike. Siku hizi mambo ni mengi, watu huoana wa jinsia moja, lakini nimeoa mke wa jinsia ya kike. Sawa sawa, eh? Anatoka maeneo ya kule Siaya. Kwa hivyo nina Jaber pale, my Jaber, na amesema niwasalimie. Sikuja naye kwa sababu si hulka yangu, sijawahi kuja hapa. Sasa siwezi kuja na nyonga mkaliaini wangu mahali ambapo sijawahi kuja, sijui pakoje, watu wanakaribisha watu, watu ni wakali, wana viboko, wana nini, mpaka nije nijitoe muhanga kwanza nione vilivyo, ndio nasema next time. If there will be a next time, then we will accompany you. I'll come with my beloved wife. By the grace of God, we are blessed with one girl. So, mimi ni coordinator wa Mothers Union and Anglican Women Fellowship. In my house, there are two of them, by the grace of God. Amen. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo. Kanisa ama parokia ya Shimoni walikubali nije, wangekataa singekuja, kwa sababu licha ni mchungaji wa diocese, mimi nilikabidhiwa kwao. Wao ndio wanaangalia maslahi yangu. Ananiambia mchungaji, unaenda wapi? Kwa ruhusa ya nani? Sasa waliponiambia ni sawa baba, nenda, nami nimekuja. Wanajua niko hapa na naomba mpokee salamu zao, wako kule. Kama ibada inavyoendelea pia kule inaendelea, lakini kule kwetu leo ni watoto wanajimwaya mwaya pale madhabahuni wakifanya hudumu wanapojifundisha kumtumikia Mungu. Na zaidi ya hayo yote nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na nampenda sana Bwana Yesu kwa sababu katika ujinga wangu, katika upumbavu wangu, na katika ile hali niliyokuwa niko, nilipojiona sifai, yeye aliona nafaa. Na akaona kwamba nafaa kuwa mtumishi katika ngazi ya ukasisi. Na si kwamba mimi ni bora kukuliko wewe. Uende kama umenizidi, uende kawe ni bora zaidi kuliko mimi. Lakini huu kaka Bwana Mwasi haka kawanijibia haka haka haka. Ndio Mungu akaona haka haka nitakatumia haka haka. Hata Paulo Paulo alikuwa na sura mbaya, alikuwa na macho makubwa, alikuwa mfupi, alikuwa na matege. Huyo ndio Paulo. Alikuwa hajui kuzungumza, na ndiposa siku moja akihubiri usiku, akahubiri watu wakalala, kijana mmoja akalala akaanguka, pu akafa. Lakini kwa neema Mungu wakamwombea akafufuka. So he was like that. So hata mimi naweza kuwa wewe ni mzuri zaidi kuniliko, kuongea, elimu nini, lakini Mungu hakukuona bwana, akaniona mimi. Hakukuona, akamwona dada Gloria na akamtuma dada Gloria hapa. Na kwa neema yake Mungu anamneemesha. Dada Gloria, nimeweza kumuita dada. But it's Reverend Gloria. She's a friend, she's my mother, she's my sister, she's my colleague. Nimejuana ni kitambo sana. Kuna ni leo tena. Tulijuana kitambo sana, ama nilimfahamu, acha niseme namjua. Nilimfahamu kitambo akiwa nilirida pale Mtopanga. Nilipomaliza shule tulikuwa tunapenda kuimba sana sisi. Akatusikia tukiimba mahali pamoja, akatuita na rafiki yangu mmoja.
Hapo ndo tulijuana na Dada Gloria, ama tulipofahamiana na Mungu akatuunganisha, na mpaka sasa tunatembea pamoja. Na ndiposa aliponiambia, mwanangu, kijana wangu, nataka uje huku kwangu kwa punda. Ambia, ha? Kwa punda? Hilo jina ambalo latisha hilo. Kwa punda haswa? Ambia eh. Haya, nikamwambia madamu mama umesema mimi nitakuja. Kama umeita nitakuja. Leo nakuja furifuri na kioriori. Na nimekuja kioriori na kifurifuri. Mimi wanaja kunyamba na nikaja nimenyamba na leo na nyamba ashakumsi matusikisha na nda zangu. Tajipanga na punda zenu, kama ni punda ziko huku ama nini, mtajua wenyewe. Mtajua wenyewe. Lakini mimi nashuta na nuru zangu shimoni. Hata mkimwambia usimwite tena Bwana Mwasi, sina mashaka. Kazi nishaifanya kwa neema ya Mungu. Mimi hiyo nakwenda na kwenda. This song is my anthem. 240. Nimesema nampenda Bwana Yesu. Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Moyo umejaa, moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele. Uhai wako kanitolea, sasa nakupenda. Imba sasa, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Ulipoangikwa, ulipoangikwa msalabani, tusamehewe tulio dhambini. Taji ya miiba uliyovaa, sasa nakupenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Niwapo hai, niwapo hai, niwapo maiti, kupendana nawe kamwe siachi. Hari za kifo zikienea, sasa nakupenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, tasema na taji nitakayovaa, sasa nakupenda. Imba sasa, sasa Nakupenda sasa, nakupenda sasa, nakupenda kuzidi pia. Imba sasa, sasa, nakupenda e Bwana, sasa nakupenda. Imba tena sasa, nakupenda kuzidi pia. Kweli nampenda Bwana Yesu kwa sababu sifai kitu mimi, lakini kwa sababu ya upendo wake alionipenda mbele, akaniita na kunituma kuifanya kazi yake. Na ndiposa nasema nampenda, maana nimeuona uaminifu wake tangia nikiwa mdogo Sunday school, nikimkubali Kristo nikiwa darasa la 6. Na ametembea pamoja na maisha yangu katika hali hizo, na si kwamba maisha yamekuwa rahisi ya wokovu, hayakuwa rahisi. Niliitwa mshamba, niliitwa mjinga, niliitwa majina na vijana wenzangu. Mambo waliofanya vijana wenzangu sikuwa na neema ya kuyafanya. Sijawahi kula mogoka wakati kulikuwa kuna mogoka wakati wetu. Sijawahi kuvuta sigara wala bangi wala kuonja pombe. Kama ni pombe nimeonja basi ni divai hapa. Kwa neema ya Mungu tu. Na wokovu si rahisi, lakini Bwana ametuneemesha. Nimebatizwa pale Emmanuel Kengeleni ambapo mama na mume wake wa Archdeacon walihudumu miaka hiyo. Na yale waliowapata wao pia mimi yalinipata. Na watu wakaapa kuniua ndani ya kanisa. Wakasema yule kijana aliyefanya shairi laitwa Jiwe. Wakati huo niko Sunday school Kengeleni. Wakaapa wataniua kwa sababu nilitibua mambo na sikuwa sijui. Lakini Mungu akanishikilia. Kama kuna wakati ningewacha Ukristo ni wakati huo, kwa sababu nilikuwa nikienda kanisani sina amani, ninakosa amani. Napofika kanisani wanaangaliana, huyu wanaangaliana, wanaangaliana, wanapanga njama ya kunimaliza na kuniondoa katika uso wa dunia. Lakini Mungu akasema haitawezekana, Bwana Mwasi na ajenda naye. Nikaenda makanisa pale mtaani Kongowea, nimelelewa Kongowea. Nikajaribu kwenda Salvation Army, tukicheza cheza cheza pale, tukimachimachi na nyimbo, lakini nina rafiki yangu tulisoma naye anaitwa Faiz. Faiz akanishuhudia, akanishawishi nikaweze kuingia Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ya amani. Assalamu alaikum. Nikaona kweli pana amani, nikaona lakini bado pakawa na uzito. Wakati huo Maweni imezaliwa ACK Maweni, mamangu anashiriki ACK Maweni, wamama wa Maweni wananijua, watu wa Maweni wananijua, wanamwambia mamangu Charity, hebu ongea na kijana wako aje huku. Kulikuwa kumetumwa leida kama hawa hapa kwenda kulianzisha na kulishikilia kanisa la Maweni. Sasa nafikiri ni marehemu mzee Jeremiah. Wakawa wanaomba usiku na mchana ili nikaweze kurudi kanisani, kanisa ambalo nimezaliwa ndani yake na kubatizwa ndani yake. Na kwa neema ya Mungu nikiwa kidato cha tatu 2004 nikarudi, nikaenda Maweni for the first time, wakiwa wanaabudu ndani ya darasa shule nilikuwa nasoma, nisoma Maweni Primary. Nikaweza kuingia darasa nililokuwa nasoma na nikapokelewa kwa shangwe na nikasema enyewe this is home. And that's why I will not leave the Anglican Church unless God tells me so.
Amen.
Bwana akiniambia Samson Mwasi toka ACK, siangalii mara mbili. Namwambia Bwana naenda wapi? Huko nitakwenda. Lakini I was born here, I was raised here, and I have seen the faithfulness of God in this church. I have walked with Christ for many years. It is never easy. Utapigwa mijeledi, utatikiswa tikiswa, utayumbishwa huku, mapepo ya huku, madevil worshiper, sampuli zote, lakini Bwana ametushikilia. Bwana ametubeba. Sasa naomba kabla tujaingia katika mahubiri, simama kwa miguu yako. Wimbo ule wetu wa jana, nataka ukajiombee wewe, umwambie Bwana leo asikupite. Anapogusa watu na neno lake, anapofungua watu kupitia neno, Bwana akakufungue sawa sawa, akakugusa anapogusa wengine. Niliokoka kupitia Injili ya Yohana 14 hadi 17.
Nikijisomea mwenyewe nikiwa darasa la 6. Sikuhubiriwa wokovu, ni neno ambalo lilizungumza na maisha yangu. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana we, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, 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 usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana we, Yesu we, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Mwambie Bwana Yesu anapofungua wengine, anapogusa wengine kupitia neno lake, hata wewe akakuguse, aguse nyumba yako, aguse maisha yako, aguse mume wako, aguse mke wako, aguse watoto wako, aguse wazazi wako, aguse maisha yako kupitia neno lako. Neno likakufungue, neno likakufungue, neno likazungumze na wewe, likabadilishe maisha yako. Zungumza na Mungu wako, mwambie Bwana, nina haja kusikia sauti yako ikizungumza nami, nina haja kusikia sauti yako ikizungumza na maisha yangu. Mwambie Bwana, leo nimekuja hapa ukazungumze nami Bwana. Upo tayari? Bwana Yesu amesimama mlangoni, anasikia sauti yako. Tamani kusikia Bwana Yesu akizungumza nawe, tamani kusikia Bwana Yesu akisema na nafsi yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, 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 Yesu. Tunasimama sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu za Mungu. Tunasimama kwa jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka. Ni jina la Yesu limetuneemesha. Tunasimama kwa jina la Yesu, tunasimama kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, imetupa kibali ya kusimama na kulileta neno lake mchana huu. Adhuhuri hii neno la Mungu linapita katikati yetu, linazungumza nasi. Hivyo Baba yetu na Mungu wetu, tunasimama kinyume na kila nguvu na kila falme za giza ambazo zinajisimamisha kinyume na neno lako. Tunakamata mateka wako wote wa anga, nchi kavu na bahari. Tunakamata kila roho za kuinuka na kuinuliwa. Tunakamata roho za upelelezi na uchunguzi. Tunakamata mateka roho za kuvunja wigo. Hakika tutajaribu sisi, zinakujaribu Mungu. Sikutane na kipanga upanga wako, sikutane na ghadhabu yako, sikutane na jeshi lako takatifu la malaika. Kupitia neno hili Mungu, badilisha maisha ya mtumishi wako, badilisha maisha ya watu wako, badilisha maisha ya mji wa kwa Punda, badilisha kwa ukuu wa jina lako, watu wakafunguke, wakaokoke, wakapokea neema yako Mfalme. Kila nguvu za giza, kila marine spirits zinazotuinua, zinazotuchafua na kutudunajisi, tunaomba utakaso wa damu Ya Yesu itakase roho zetu, itakase maisha yetu, itakase miili yetu, kila connection, kila mapando yaliyoachiliwa katika miili yetu ili kuleta connection na bahari na kuzimu, tunakata katika jina la Yesu. Tunaachilia damu yako, tunaomba connection ya mbinguni na kibali chako katika jina la Yesu. Zungumza nasi ee Bwana, zungumza nasi kuturudi, zungumza nasi kuturudisha kwako, zungumza nasi kutuonya, zungumza na maisha yetu Bwana wetu. Neno lako ni upanga ukatao kuwili, kama isemavyo Waibrania. Wacha ikakate miili yetu, ikakate katika roho zetu, ikakate kila kamba za kutuzuia kuikubali neema na wokovu katika jina la Yesu Kristo. Na mtu aseme amen. Unaweza kukaa kama umesimama. Nasikitika, Jumaa tulipokuwa mahali hapa kulikuwa na kura chache, lakini kumbe mko wengi ajabu. Kuna msemo ukiuliza parokia iliyonilea na iliyonipeleka shule ya Maweni na pale ninapohudumu Shimoni, watakwambia nina msemo wa Kiswahili unaosema Wakristo ni wingi wa inzi na kinyesi kiko pale pale. Panapokuwa na kinyesi utaona inzi wengi, jeshi la inzi litakuja kwenye kinyesi, lakini kile kinyesi hawakibebi wakakipeleka mahali pengine. Na ndivyo tulivyo, kwa sababu tumekataa kuyaishi maandiko matakatifu, tumekataa kuifanya kazi ya Mungu, tumekataa. Na wale tuko hapa ambao mumelelewa kama mimi, ukasema ulipofika umri wa kuwekwa kuthibitishwa na kipaimara kwamba namkataa shetani na kazi zake zote, nakataa tamaa mbaya za dunia na shetani, ninamkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Tena unasema utaliombea kanisa, utaombea taifa, utafanya kazi ya Mungu, utawaleta wengine kwa Kristo. Ni wangapi? Hiyo si kazi ya Gloria bwana na Fondo na baba hapa. Hiyo ni kazi ya kila Mkristo ambaye amebatizwa. Una jukumu la kutangaza habari za wokovu. In fact, kazi ya mchungaji ni kuwachochea. Yeye ni kuhakikisha hapa hamgongani. Lakini ni wewe mzee, wewe mama, muende kule, mudengereke huko, muhangaike, muhangaike, mulete. Umepata kichwa maji, unamwambia mchungaji, kuna mzee pale kichwa maji, ndio mchungaji anakuja sasa kulainisha ba. Lakini yeye ni akae katika madhabahu akiomba, akisoma neno, akitafakari neno ili awafundishe, na nyinyi ni muende mulete watu. Hivi viti si vyenu bwana, hivi viti ni vya watu kule. Ni wewe kashughulike kule vijana, si ba ba banjuka tu, ba ba banjuka tu na nyege nyege nyegeza. Acha ujinga, tangaza Yesu anaweza. Hiyo ndio natembea na hiyo ndio anthem. Si mambo kina nyege nyege nyegeza. Nini hiyo? Unaleta pepo gani hata ndani ya mwili wako? Music is powerful. Na ndiposa mkasema wenyewe na mchungaji wenu kwamba hakika wokovu umeingia katika nyumba hii. Maana Bwana Yesu alikuja kutafuta kilicho Allah. Na kuna watu mko hapa na mmepotea. Kuna watu mko hapa ni wachawi, kuna watu mko hapa ni washerati, kuna watu wako hapa wana kila aina za anasa. Kuna watu wako hapa wanaishi double lives. Leo ni kijana wa kanisa anarukaruka, ninamchezea mani, tunamchezea Yesu. Haya, twende, twende. Kwanza mna purity hapa, akiruka utafikiria ana spring ni twende, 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 twende. Alafu siku ni twende, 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 twende. We are living double lives. Wachungaji, Jumapili tumevaa hizi magwanda yetu meupe, wafikiri zetu ni nyeupe. Usiku ndo tusharamba sisi. Unajua kusharamba? Unakimbia tukutuku usiku, rise unawanga. Na wewe Jumapili leo kanisani tu watakatifu. We are living double lives. But salvation is here today. Because Jesus is here today. And salvation is expensive.
My friend, salvation is easy. Kuna sacrifice lazima unatoa. Si kafara za kuua watu na watoto, ati uwe tajiri. Ama unauza wazazi, unauza kizazi. Nini mbaya leo na hivi vyombo? Tulieni kwa jina la Yesu. Unauza kizazi uwe tajiri. Wengine wanasema mnakata vidole mnaua matajiri. Wengine tunauza figo. Nimesikia it is trending, vijana watu wanauza figo. Wewe unafikiri Mungu ni mjinga? Hakika figo mbili. Moja ni spare tire, kama spare tire inakaa. Hii kifeli nyingine anafanya. So unaposema mtu ana kidney failure zote zimeweka kaput. Sasa wewe umeuza si kwa sababu mgonjwa ama umedonate kwa sababu jamaa yako ana shida. Umeitoa kwa sababu ya tamaa ya dunia hii, ukatoa. Imebaki na hiyo moja. Mzee nayo na bungulu yangu sikupi hata kwa dawa. Sasa nipe mamangu ama babangu ama mke wangu. Wewe yako ya ujinga? Hapana. Zakayo akasikia kuna mtu, kuna kamutu. Ni kamutu kwa kulingana na Zakayo, kwa sababu Zakayo is filthy rich. He was filthy rich. The Bible says he was wealthy. He was chief tax collector. Alikuwa anafanya kazi na Kenya Revenue Authority in the context of Kenya. Tena si mtu hivi, ni mtu mwenye cheo. Kama alikuwa ni anasa, anasa yake cha mlecho mgogo ni anasa ya pesa mzuri. Unajua anasa ni anasa. It depends with your money. Si ndio? Pombe ni pombe, ulevi ni ule ule. Yategemea na pesa. Unaenda kunywa mbangara na anaenda kunywa mnazi na chang'aa, na kuna anayekunywa Johnny Walker, si Samson Walker, Johnny. Wote wanafanya nini? Si wanalewa? So he was at that level. But the fact was in that level, of course he was not ignorant. Alisikia habari za Bwana Yesu. Alisikia kuna kajamaa kama Herode, anasema alisikia na akasema kama ni Yohana tumekata kichwa. Hii maneno tunasikia huyu, hii miemko tunasikia ni nini? Na tunaimba walipo, si ndio tunaimba walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili ya. Sasa wewe hiyo injili unapeleka mbele saa ngapi? Na saa zote uko kwenye vibao vya umbea, wewe hulali nalo ni umbea na kusutana, usihubiri injili. Akasikia habari huyu, akatamani moyoni mwake. I'm going back because of many of you were not present Friday and yesterday. And is that gracious? I'm that gracious. Sawa sawa. Akasikia na akasema anatamani. Na akasema hata kama mimi ni tajiri, hata kama niko na mali, hata kama niko na nini, I want to see haka kajamaa haka. Kana nini haka kamtu? Ni kama vile watu waseme kwana nini ACK kwa Punda? Tumesikia habari ambazo si za kawaida. Kuna wengine watakuja waone kuna nini Bethlehemu. Zakayo akaweka nia, akamtafuta Yesu. Akasema anaenda. Anafikiri anamtafuta Yesu, lakini Yesu alikuwa anamtafuta yeye. Tuliwaambia jana na juzi, hauji kanisani kwa sababu wamtafuta Mungu. No, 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 no. It is God who is seeking you. Because there is no way, naturally, there is no way a sinner can seek God. Go to Genesis chapter 3, verse 1 to 10. When Adam and Eve, when they sinned, they hid from God. Walikimbia. Wakajificha. Because they were sinners. So many times when we sin, we run away. We hide from God because we cannot stand the holiness, the presence of God. That's why Christ came and he died on the cross. He came to seek us. So you only hear the voice of God. The Spirit of God convicts you. And that's why you say, today I want to go to church. And when you come to church, whoever is preaching is going to hit you direct and bang, and you feel, leo ni mhubiri wa mimi. Ule mchungaji hakujui ama mhubiri hakujui, lakini Mungu ana mpango na agenda na wewe. So Zakayo alifikiri anakuja kumtafuta Yesu. Verse 3.
But verse 10 tells us, the Son of Man came to seek and to save that which was lost. Now, unexpected always happen in life. And yesterday, there's a lady here. She testified kwamba hakutarajia yeye kutoka kwa Punda kwamba anaweza funguliwa milango ya executive offices, akaingia akakaa kwa executive chairs, akadengelea kidogo, akaongea na wakubwa. Hakutarajia. Unexpected always happen. You did not come to church expecting anything maybe. You come to church expecting kwamba leo nitakamatwa mateka, nitatubu dhambi zangu, nitaanza maisha mapya Yesu. No one expects that. But it does happen. So Zakayo, he wanted to see Jesus. Anakaaje, anavaaje, yuko vipi vipi, ni mnene, ni mfupi, ni mweusi, unaelewa? That's what he wanted. But when Christ alipofika pale mahali, anamwambia Zakayo, shuka upesi. Yesu hangoji kualikwa na Zakayo, anajialika kwa Zakayo. Anamwambia leo nitakuwa mgeni nyumbani mwako. Sisi Zakayo anamwambia Bwana Yesu, karibu kwangu. He behaved like a kid. And that's why Jesus said, watoto wameimba, zamani watoto ni kwenda kwa Yesu, wanafunzi walita kuwafukuza. What did Jesus say? Wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni kama wao. So weka hapa na uzee wako na umama wako hapa na ujana wako, wajisikia ngwadu ngwadu sukari sukari hapa na huna unani, ukaungwa ungani, wajisikia ngwadu ngwadu. Behave like a child. Zakayo was a rich man, but he ran like a child. Curiosity of a child. The matters of spirituality is a matter of spirit, of curiosity. Curiosity ya mtoto, anataka kujua what is this. So Zakayo wanted to know this Jesus. And actually he met Jesus. So usije na ungwadu wako hapa. Zamani watu kiimba hymns, kwa na wazee wakiimba hymns katika kanisa ya ACK kule St. James Matata. Kuna padri mmoja sitamtaja jina lake, sasa najua amestaafu. Inakuwa wakiimba ati tonani mtu, wakiimba hymns wanaenda watakatifu walikuwa wanaimba hivyo. Maybe you can bear me witness. That's how they used to sing hymns. They believe they are going to heaven and then they're coming back. They're coming back. No! You need to be proactive. It's not about singing, hey, I'm coming down. Hey, no, no. You need to be proactive to meet Jesus. You need to be like a child. Be curious. What are these things that are happening? Mbona tunasikia kukuhubiriwa na chomeka chomeka? Kwa nini nasikia kuchomeka chomeka? Niko na nini? Labda kuna mizimu. Kuna mapepo. Naona kuhubiriwa unasikia unachomeka chomeka. Mbona nachomeka chomeka? Mbona nachomeka chomeka? Unachomeka, kuna mambo yako sawa. Be curious. Kuna watu tunatumika bila kujua kama tunatumika. Wewe ndio unaruka usiku. Wow! Sio ile movie ya Harry Potter. Jamaa hapa mpajua hapa. Wow. Naweza kuwa uko hapa, wewe unatumika. Kibarani unaangusha watu, huna habari. Na ukifika mahali ukisikia neno unasikia kuungua ungua. Be curious. Why do I feel like this? I was reading a testimony of another woman. Alikuwa anafundishwa uchawi na nyanya yake bila kujua. Na yeye amempenda Yesu. Anaimba Yesu nakupenda. Anampenda Yesu, lakini uchawi nao amewekewa ni yeye anafundishwa. Akilala ndoto anaota ndoto za mambo mambo ya ajabu, lakini kanisani yuko mbio. Sasa uchawi na Mungu zinapambana pambana. Anashangaa. Alafu anasema mimi si kwa nini mchungaji huwa naona hivi hivi na hivi. Lakini mtu okay. Anaombewa. Na sasa ni intercessor. Sio unaelewa curiosity. Seek, just stand, usike kanisani tunakukaa. Simama unasimama. Keti unaketi. Toa sadaka unatoa sadaka. Be curious. Zakayo was curious. Hakutaka kujua iko vipi. Akamuona Bwana Yesu. Akafurahi bila shaka, ama kana maswali aliuliza, kumbe huyu ndio mtu. Hivi anakaaga. Hivi kumbe kwake na namna hiyo. If he is like me, if he was like me, I look at your nose, I look at your eye, I look at everything. I'm very critical. By the time nimekuacha, nimekuanalyze vizuri. Then Jesus tells Zakayo, come down. Jesus is commanding Zakayo. And remember, Jesus was poor. Jesus was poor. Read Luke chapter 9 from verse 63 going forward. Anasema nyuni wa angani wana viota, mbweha wana matundu, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Na ndiposa alipoingia kwenye mashua alilala. Alikuwa amechoka. Maana hana mahali pa kufanya nini? Wewe unasema wewe ni maskini. Na una mahali unalala, na unaota, na unangorota, na ukitoka unafunga. Wewe ni maskini wa nini? Una mahali unalala na unangorota na unaota, na ukitoka unatia kufuli na funguo. Wewe si maskini. Ungekuwa maskini usingetia kufuli, ungeacha pengine. Sababu haijua nini? Hata kama ni tambara, ndio utajiri wako. Maisha ni foleni, kila siku tunasongea pole pole, mwamini Mungu, iko siku utabarikiwa. Ipo siku yako inakuja. Cheza kama wewe, kisha mwache Mungu acheze kama yeye. Zakayo anaambiwa shuka. Hakuangalia, ai, kamundukani kamudhemba mwao. Wakamba. Ndio? Kama ni kamudhemba mwao kamunduka. Alishuka. Tena akafurahi like a child. Bwana karibu. Watu wakanungunika. Watu wakasema huyu yuko hivi. People will say huyu ni mchawi, huyu ni msherati, huyu ni kahaba, huyu ni nani, huyu ni nani. People will brand us, people brand us names. And when men of God, women of God, they associate with you, people are asking questions. Do they really know huyu mtu ni nani? We are branded. Nikija si mgeni hapa, sema nimekuja kwa mzee pale. Naomba angejua ule mzee ni mwanga. Sawa? Wewe ndio mta mwanga, labda alikuanga wewe, mimi hajaniwanga bado. Na Yesu alienda against the social norms, and that's why the Pharisees had problem with Jesus. Alikaa na makahaba anawahubiria. Alikaa na watoza ushuru anawahubiria. He went against the social norms. He didn't care. Now many of us are like Zakayo. I'm coming to the today's word. Zakayo akakuwa na Yesu nyumbani kwake. Wakawa wanakula wanakunywa. Kwa sababu ni tajiri, labda wanaimbiwa. Wanaimbiwa pale. They're having fun. Si ndio? Watu walikuwa, lakini watu ni wambea na wasabizabina. Wakawa wanamuinga ameenda wapi, alafu wao waliingia huko ndani. Because Yesu hakuwa peke yake na wanafunzi wake, they followed Jesus. Ndivyo tulivyo wanadamu. Oh, sio yule yule, lakini ukiendelewa karamu, watakusema wewe ni mlevi, wasema wewe si nini, watakuja watakaa na wale. Kwa sababu waende wakapiga umbea, waseme, ah, basi lakini mwendawazimu, mashallah. Mashallah, mwendawazimu. Umeendaje? Stima zimeenda. Eh? Walikaa pale. Hata wakasema mic tutaendelea. Umesikia? Hakuwa peke yake Bwana Yesu. Wakakaa, wakala, wakanywa. Zakayo, Yesu anamwangalia Zakayo. Bado Zakayo haja sacrifice. Bado Zakayo hajatoa kodi. Yupo na Yesu. Wanacheza na Yesu, wanatia story na Yesu, wanagoteana na Yesu, nipe tano. Wanatia story na Yesu, lakini bado kuna mambo yako sawa. Zakayo akakaa vizuri, akaangalia, akasukurupuka. Mstari wa 8 nafikiri. Akasema, Bwana Yesu, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na kama kuna mtu nimemdhulumu, nimemwibia, narudisha mara 4 kwa mujibu wa Torati na sheria za Musa. Kasome Kutoka sura 22 aya ya kwanza hadi ya 4. Kama umechukua cha mtu kwa ukora, kwa ujanja, unarudisha. Kasome Numbers chapter 5. It is there.
So when he stood to say, I am going to pay back, I am going to return, he was standing with and by the word of God. He was a member of the faith of those days, the faith of Pharisees. The problem was the Pharisees had judged them. They had branded them as sinners because they were taking taxes and giving to the Roman government. And the Israelites or the Jews, they were against the oppression of the Roman government. And the fact he was a tax collector, he was also taxing extra. Tusidanganyane ndugu zanguni, tuseme hapa tu tumeokoka sana. Tunajali maslahi yetu. Wewe ni wangapi tunaona mtu ameangusha kipochi utaangalia, sijalipa rent, 5,000 zile wakanyaga mmoja. Jamani, hamna bana, wapi? Unajua nayo? Wapi? Umezizuia hapo. Hapa Bwana asifiwe. Nimeokoka na jinsi la hoho. Bwana ni mja. Jamaa anaenda unafanya, ai jamani sijui kama namuona chawa hapa huko. Ulivyokosa adabu na kuja Jumapili. Unachukua 500 si 5,000 unaweka kwenye bahasha fungu la 10. Na sisi kina nani? Tunakuombea. Na tunaambia ndio maana sadaka tunaziombea. Do you know kwa nini sadaka zinaombewa? Bwana zitakase, zibariki zinapofanya kazi yako. Hatujui mwazitoa wapi. Mama, unajua zitoka wapi sadaka? Hujui? Umeenda kwa mtu kama tutakuja hapa, umeleta sadaka, tunachukua. Anayejua ni nani? So hakuna mtu ambaye hajali maslahi yake. Urongo kweli? Mama amekubaliana, kuna mama ambaye amesema kweli kabisa mchungaji. Yes. So Zakayo anasema nitarudisha. Nimekwambia at your own time. Nenda kasome. Ndio ujue Zakayo kusimama kijinga kijinga. Kasome Exodus chapter 22 verse 1 to 4, you will see Leviticus chapter 6 verse 1 to 7, Numbers chapter 5 verse 5 to 10. The Bible is very clear. Umeona ile ni ya Samson Mwasi ukanyamaza. When you are coming to confess, you return. Sawa sawa. And then you bring a guilt offering to the priest as per the Old Testament. Umeona? You will bring. So when this man Zakayo anasema Bwana Yesu nitarudisha. Yeye alisema mara nne. Aliexceed. He paid the highest. Unaelewa? It is after saying that that now Jesus Christ is responding by those words in that manner. Yesu alipoingia kwa Zakayo hakusema wokovu umeingia kwa nyumba hii. Ni baada ya Zakayo kusema natoa nusu ya mali yangu na kila niliyemdhulumu namrudishia mara hizi. Ndio Yesu naye anasema. Someni hapo, simeweza kusoma ama mkwenda shule? Someni hapo imeandikwa nini?
Salvation has come to this house because this
Hapo hapo, today salvation has come to this house. Unaweza kuwa uko ndani ya kanisa, unashiriki vizuri, unatoa sadaka vizuri, fungu la 10, free will, whatever the offerings, but you have not. Kuna mambo hujaachilia bado yanakufunga. Zakayo kilichokuwa kinamfunga anakiachilia. Wamama ambao tuko hapa tuliolewa katika ndoa ama tuliolewa tukaachwa, imagine umeolewa na kajamaa hakana kitu, ukikubali kwenda kwake hata mkeka hana, ni manguo nguo anaweka chini, unalala hapo. Mtoto wa kwanza anapatikana hapo hapo. I want you to imagine the cost of salvation. Mtoto wa kwanza hapo, chakula cha kubambanya, maji ya kuoga ni hivyo kokoro kokoro, unaelewa? Alafu Mungu wa neema anamuinua kajamaa, kanainuliwa, kanainuliwa, mnatoka hapo mnakwenda kwa bed sita, bado anamuinua, mishahara inaongezeka, anainua, anakupatia wewe, una invest kidogo, mnainuka, mmeenda kwa one bedroom, anasema one bedroom, tunalipa pesa 13,000, hii ni nyingi, why can't we to save? You save, you build a house with your spouse, with your husband. Wacha niseme siku hizi watu wanasema ni mambo equal rights. Both Sexes, ndio? Mume na mke pamoja mnajenga, mnaendelea mpaka mnakuwa matajiri, mnakuwa wakwasi, pesa otas. Alafu kuna kajamaa, dada Gloria ameingia kwa nyumba afanya pastor visit, akahubiri. Jamaa mmoja anasema, mke anasema, mabwana anasema, sasa mchungaji, baada ya kusikia neno, nusu napatia maskini. Imagine if you are Zacchaeus' wife. Alafu amesema nusu, hajamaliza, anasema na anaongeza, kila niliye mdhulumu narudisha mara. Ndugu alikuwa alichukua milioni 1. How many millions are those anarudisha? 4. Huyu Zakayo alibaki na nini? Wokovu umeingia. Wokovu sio rahisi. And that's why in the New Testament, the Bible is teaching in the New Testament about giving graciously. In the New Testament, it's over 10%. Because how much did Zacchaeus give? The Bible is silent about the extent of his wealth. True or false? But half of his wealth apeane maskini. Siko unanielewa? Kisha arestitute sasa, aseme huyu nilimwibia milioni 1, ashika milioni zako 4. Dada Joyce nilimwibia milioni 50, ashike 200. You can imagine how the wife, if she was in the kitchen, ama she was serving, how did she react? Na jamaa ashasema, salvation is expensive. There are relationships you have to break. Vijana, kale kademu. Tabidi ukaambia, my friend, nimemuona Yesu. Unaimba, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Unamwambia wewe msichana uko hapo, unaambia yule jamaa, mwambia si kwa ubaya, nakupenda sana, lakini huyu Yesu, hakuna mwanamume kama Yesu. Huyu Yesu ndiye. Wale jamaa michupa, mitungi, nasema do, mnazi ni mtamu sana, chang'aa ni tamu sana, lakini damu ya Yesu imezidi 100. Jana ingekuwa ni disco matanga ama disco vumbi hapa ama disco harusi, pangeshona kushona. Lakini kwa sababu ni Yesu anatangazwa, hata nyinyi Wakristo wenyewe wa kwa punda, bila sababu ulikaa kwako nyumbani ukiangalia Beki Omnibus, ulikaa kwako nyumbani kwa banda la video ukiangalia boli, na kwa bahati nzuri au mbaya timu yako ikapigwa mabaya ya kutosha, mtoka pale points zimedrop because you didn't see the essence. That is salvation. And that's why we say salvation is personal. Mke wangu Majaber atasema, "Unajua Bwana Mungu, my husband was a Jayalo, ama Jadolo. Jadolo. Atasema ati my husband ni Jadolo, uchukua ni wabirini. Ujadolo ni wangu mimi, sio wake yeye. You will stand alone. And that's why Zacchaeus said that alone. Maybe after hapo akafanya damage control. Akamwambia, no, unajua kama alikuwa anaita, unajua babes, siku hizi hata wazee wanaita babes. Na mzee mwingine mzee na movie hata anaita mke wake babes, akasema hai. Mimi wangu simuiti babes. Simuiti babes. Hati babes, babes kwa jina mbili. Wala kama mzee na babes sasa Zakayo anamwambia mke wake babe, unajua babe, Yesu amegusa moyo wangu. Nikaona nataka nione ufalme wa mbinguni. Zakayo alirealize for as much he was wealthy, for as much he was rich, but he was bankrupt and poor spiritually. And that's why he had to say, I give it back. In the same book of Luke chapter 18. Sawa sawa.
Luke 18 verse 18 to 29. Kijana tu kama vile vijana hapa. Mmoja mimi si kijana, mimi nimezeeka. Sidanganywe na mwili wangu. Mimi ni mzee. Sawa eh? Kijana anamfuata Bwana Yesu. Anamwambia, Bwana mwema, nifanye nini niuone ufalme wa mbinguni? Yesu anamsite. Anamwambia, kwa nini umeniita mwema? No, sometimes Jesus is rude and arrogant. Anambia, why do you call me good? Why? Kisha anauliza Yesu anamwambia, have you read the commandments? Unazijua amri 10? Anamwambia usiibe, usizini, usifanye nini, usishuhudie uongo, usitamani. Anasema Yesu, hizo nasijua toka utoto wangu. Alikuwa Mwanglikana huyu. Toka utoto wangu nimefundishwa, nikazishika kwa katekisimu, hata imani ya mitume nikiwa nimeshika, hata sala ya Bwana nimeshika. Yesu akasema, vizuri sana. Ili uone ufalme wa mbinguni, nenda kauze mali zako uwapatie kina nani? Jamaa akasema haiwezekani. Akaenda na mjane mwingine. Yesu akamwambia wanafunzi wake, ni rahisi sana kwa ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbinguni. Don't get wrong this scripture. Mungu hakatai matajiri. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya 18 inakwambia akupae nguvu za kufanya utajiri ni Mungu, sio nguvu zako bwana. Anayekupatia Deuteronomy 8:18, akupae nguvu za kuwa tajiri vijana ni Mungu, si elimu yako. Elimu soma, toa ujinga, kisha mwamini Mungu. Mwambie Bwana, umesema utabariki kazi ya mikono yangu, fanya kazi, Bwana akubariki, you will be rich. So Christ is not against the rich people, no, but people worship their wealth. So what we are trying to tell you today, what is this that you're holding so dear that you cannot accept Christ as your personal Savior, that you cannot let it go? Some of us, we worship our spouses because macho yako yamekudanganya ni mrembo tu, ni mzuri, hakuna mwingine wako. Some of us, we worship our children. Ati mtoto anakufanya uje kanisani. Ulikuja tukuombee hapa. Mchungaji, miaka 10 katika ndoa, mimi tumbo langu bado, mwenzangu ameweza, mimi hana tena chekwa. Kama umeenda kule Taita kitambo, ulikuwa mahari inarudishwa. Ndio eh? Kama uzai Kitaita, mahari inarudishwa. Mzee wa Lubengo akaoa mtu mwingine. Sasa wewe si kina dada Gloria wakafunga hapa na kina Fondo wanakuombea, wanakata, wanafyeka. Wewe ukasema tena vile Wakristo vile mnakosa adabu. Unaombewa hapa bado utosheki, ukaenda kwingine, kaambiwa vunja madhabahu, ukavunja. Kaambiwa kuna mizimu sio ya kina babu kina nyanya, kuna magano ukatoa ukavunja, ukavunja. Haya ukavunja ukavunja. Lakini uko nani akusaidie? Sasa leo kamezaliwa kanisani huendi. Salvation is expensive. I don't know what is holding you. I don't know what is holding you. Ni kipi hiki ambacho huwezi kuachilia? Jana nikamwambia kuna mzee akahubiriwa, anaambiwa akubali Yesu, anaoza na yuko hai, ananuka vibaya, mwanadamu ananuka vibaya. Wacha kuringa. Last month 30th after Good Friday, kapeleka wazee wa shimo kwa moja kwa mwili pale mochari. Mzee mmoja akaingia huko mochari, I think it was the first time. Naambia, mchungaji, mbona tunaringa bure? Naambia kwa nini? Mbona kuingia huko ndani? Kama mimi nishaingia si mara moja si mara mbili. Sema ya. Mzee anaambiwa kubali Bwana Yesu akuokoe. Mzee alikataa kata kata. Watu wanamkimbia kwa sababu ananuka. Kumbe ni mchawi, roho yake ameweka kwenye dari.
Nasikia hata roho zinawekwa kwenye kama mbao kama hii, roho inakuwa hapo. Kajamaa hakafi because that wewe hata kwa mti unaishi na hivyo hivyo. Kumbe kamzee kameweka roho hapo. Kanaoza. Mungu naye ni nani bwana? Wewe rogeni kama mnaroga. Kama kuna mchawi hapa roga. Lakini siku the day of reckoning itakapokuja utaitana, utatamani wewe. Utatamani kusema I wish singeshika uchawi. Mzee alipona amezidiwa, na ambieni alikataa. Wala hakuokoka. Alipoona sasa hakuna hata mke wake mwenyewe hawezi. Wewe una vundo huo. Ukifika wa mwaya, asa ngapi? Wamwacha peke yake. Akasema chukueni maji lita 20. Nendeni hapo kwa dari. Unajua hizi nyumba za Kiswahili hizi dari za udongo hizi. Leo kamiminwa maji lita 20, ile dari liponga putu. Mzee na akanyoka. Kafa. Lakini hakumuona Yesu. What is that? Ni kiapo gani umelishwa? Ni wapi umeenda ambao kila siku kwa kanisani lakini bado hujakubali maneno haya kwamba leo wokovu uko katika maisha yako? Ni nini? Tunapomalizia, Zakayo alimtolea Mungu. Si kwamba alitolea wale watu, lakini alitoa kwa sababu ya Mungu. Na alijua kwamba hiki kinanizuia mimi. Roho wa Mungu alimshuhudia, na ndipo akasema, na Yesu akasema maneno hayo. Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe alitoa. Alitoa maisha yake na uhai wake kwa sababu ya mimi na wewe. Mungu alikubali Yesu aje. Wewe ni nini kinachofanya uweze kutoa? Na sio sadaka tu. Maandiko yanakuambia kwamba toeni mili yetu kuwa dhabihu. Romans chapter 12. Tutoe mili yetu kwanza. Tumtumikie Mungu kwanza. Kisha ndio baadaye tutoe kama kanisa la Makedonia. Walikuwa maskini kweli, lakini walitoa kupita mipaka. Doesn't matter the vicinity. When you accept the grace of God, give. Like Zakayo. Give beyond what you can. Milango itafunguka. Mama ametufunga, kuna ile Luke chapter 12. Kuna mahali Yesu anasema, msisumbuke, mule nini, munywe nini. Mungu wa mbinguni anajua mahitaji yenu. What makes you think that God does not know your need? What makes you think that? Jana ama ni juzi niliwaambia class 8, namaliza class 8, we were the first one kufanya 5 subjects. Babangu akaniambia, wewe utasoma, mama kazi imekatika. Nikamwambia mzee kwenye mlango, nikamwambia baba, kwa imani nitasoma. Kwa imani hiyo, na nilisoma kweli, hata Bishop Arlington nimesoma kwa imani. Muhindi ambaye si Muislamu si Mkristo, anaabudu ng'ombe sijui, kila mwisho wa mwezi anampa si mshahara, anamwambia mzee, peleka fee ya mtoto, na Mungu anamshika mateka, haendi naye mahali kwingine, anapelekwa shule. That's how I schooled and learned, nikamaliza form 4. Nadaiwa 12,000, nika apply bursary wakati wa kanisa Maita, mimi natoka kule daraja Kisauni, wakati wa kanisa Marema, kanisa Maita, nikapewa shilingi 500, nadaiwa 12,500. Ingawa nimekuja kwangu ningempura nao. Puh, na shilingi 500 yako. Hiyo God was telling me something. You don't need bursaries. Nika apply again wakati wa Mwaboza. Nikapewa shilingi 1,500. Tena imekuja, nimemaliza form 4 na nimemaliza nini? Fee. Nikaichukua nikaitia mfukoni, nikampatia mama 500, nikabaki na 1,000. Nikamwambia zuia hiyo mama, hiyo 500 moja ni yangu. Jesus was telling me, I am your provider. I will provide for your fee. So why? Kwa nini uhangaike? Dada huyu hapa muulizeni. Nikiwa mwinjilisti Mtopanga. For the first time PCC huyu nani kwa? Wakaamua wananipatia semester nzima 65,000. Maweni parokia yangu wakafanya mchango, wakachanga over 180,000. Katika mchango huo pesa yangu mimi Na ya familia yangu sijaoa baadaye. Yaani naposema familia yangu wakati huo ni mimi na mama yangu. Nilitoa mchango 1,500. So minus kwa hiyo 180 over. How much did people contributed? What was Jesus telling me? Tukaenda kama akamba sasa fee imepatikana ya miaka miwili. Kufika Matiang'i ni nani? Akasema zipunguzwe from 3 years diploma to 2 years diploma. Fee yote. Salvation is about, we said here on Friday, is about fully trusting the provision of God for everything. That is salvation. So when Zakayo alipopeana, Mungu alivirudisha kwa njia ambayo hakuelewa. Maandiko hayajatuambia, lakini that's how God does things. You are sick, he will heal you. Salvation is he will heal you physically, spiritually, emotionally. That is salvation. He will provide for you. Tena waliponiaga, mama huyu hapa alikuwa anatembea na door to door pastor, huyu hapa, muulizeni. Naelewa, wakiniaga nikaagwa na 23,000 pesa taslim, nikapewa mwenyewe nikazitia mfukoni. Na si mbali na ile allowance yangu ya mvua nafaa nipatie. Mpaka aliyetumwa baada ya mimi kutoka kule, student kama huyu kutumwa, alikuja akaniuliza, ulifanya nini Mtopanga? Hatujasikia mwanafunzi ameagwa. Nikamwambia mimi kwa si mwanafunzi, kwa ni mwinjilisti. Na hiyo ndio kanunua laptop yangu mpaka leo naitumia. God does provide. Give yourself, serve God. Achana na visababu. Trust God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuishi katika dhambi? Na Yesu alikufa kwa ajili yetu. Kwa nini una wasiwasi? Mimi ndo naitwa mwasi. Kwa hivyo ni haki yangu kuwa na wasiwasi. Waswahili wanasema wasiwasi kama nani? Mwasi. Sasa wewe wasiwasi ni wa nini? Wanafunzi uko hapo na hujui fee. Trust God. He will provide for you. But now, what is your participation? Tusimame. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliniokoa kwa Kalvari. Neema bure na neema, samaha samaha nalo nilipewa, hapo waliponikomboa kwa Kalvari. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, samaha, samaha nalo nilipewa, hapo aliponifundisha kwa Kalvari. Salvation is expensive. There are things you have to let go. The things that you hold them so dear in your life, you have to let them go so that you are counted in the fold of God. It could be holding so dear your cash, your money, your wealth. It could be you hold so dear things of your ancestral lineage, mambo ya kijamii, mambo ya kiukoo. Some of us tunapoenda vyuo vikuu, tunapoenda colleges, tunakuwa initiated katika cults. And kuna maagano na viapo ulivyokula vinakufunga. Bwana Yesu pale Kalvari alitukomboa. Yaachilie leo, kubali kuyaachilia na ukubali wokovu.
Kama uko hapa na bado hujamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunakuita kwa upole, njoo tukaweze kuomba pamoja nawe ili ukapokee wokovu. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenikomboa kwa Kalvari. Rehema bure na neema, samaha samaha nalo nilipewa, hapo aliponikoa Kalvari. Yupo mwingine ambaye anahitaji kupokea neema ya wokovu? Neema bure na neema, samaha samaha nalo nilipewa, hapo waliponikomboa kwa Kalvari. Usiangalie watu. Neema bure na neema, samaha samaha nalo nilipewa, hapo uliponikomboa kwa Kalvari. Muda mwingi, muda mwingi nilipotea, mimi sikufahamu msalaba, wala aliyenikomboa kwa Kalvari. Kama uko hapa na unahitaji kufanyiwa maombi, labda kuna mambo umejishirikisha ambayo ungependa Mungu akaweze kukukomboa kwayo, basi chukua hatua ya kuja hapa mbele. Unayo mahitaji, kuna mambo ambayo ungependa Mungu afanye katika maisha yako, chukua hatua ya imani ukaweze kuja hapa ili tukaweze kuomba pamoja na Mungu akaweze kukuonekania na kwa neema yake akaweze kukufungua. Ni Mungu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu.